Hospitali kuchekiwa faili, unaambiwa mbona mmechelewa? Mliambiwa msilishe wiki 2, mbona mmechelewa? Ndio mama analia, anapiga sauti, anasema Abdallah mwanangu, unaniacha nife na tezi kwa sababu ya laki ngapi? Tatu. Ndio sisi tunasikia kumbe kuna yowe huko. Mama anasema nielekezeni kibla, anasema ya Rabbi, nashtakia kwako unyonge wangu, ikiwa kama kweli niliacha kuolewa ili nilee watoto hawa, Mungu shuhudia. Mbili, ya Rabbi, ikiwa kama kweli mwanangu huyo aliumwa, nilimaliza mahospitali ya rufaa, sikusubiri kikao ili ninusuru hai wake, lakini leo ananiacha ninakufa na tezi, Allah shuhudia. Mwanangu Abdallah, umesikia sauti ya mke inakwambia mmenyonya wote ziwa sawa, ila hujaisikia sauti inakwambia katika watoto walionitesa mimi wewe ndio ulifanya nini? Uliongoza. Mabwana, mnasemaje? Mna watoto, watoto wanafanana kwenye huduma za matunzo? Wanafanana? Hawafanani. Lakini mke anaweza kakuseti, unamwacha mama wako anakufa kwa ajili yake. Haya ndio maisha. Kwa nini tunakuja na darasa hizi? Tunahitaji tujenge maarifa, tuone thamani ya Uislamu katika tauhidi. Baada ya kumwabudu Mungu na Mtume Muhammad, baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuheshimu maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, kwetu sisi wanaume wanaofuatia ni nani? Ni wazazi. Leo misikiti itakuwa inajaa watu, lakini bahati mbaya ndio sisi tumeshikwa majumbani na wanawake. Wangapi tumeshajenga nyumba ukweni? Ndugu yangu unasikiliza DVD hii, somo hili unalo hapo, unaliona popote ulipo duniani, uwe hapo Kenya, Mombasa, hebu sema na moyo wako, umemfanyia nini mama yako mzazi? Umewafanyia nini ndugu zako? Hebu angalia nyumba uliojenga ukweni, ni halali mama yako kulalia mbavu za mbwa? Angalia viroba vya vyakula unavyopeleka ukweni, mbona mama yako anapiga miayo hivi? Bila mama yako ungesimama hapo ulipo? Unakosaje kuyakumbuka haya? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, albiru la yabla wa dhanban la yansa kama tudinu tudan, wema hauozi na ubaya haupotei. Namna unavyomfanyia mama yako, na wewe ujiandae, kiboko kinakuchapa. Ewe mwanamke, hebu kina mama, tunataraji ninyi ndio viumbe wenye huruma, ninyi ndio mnajua uchungu wa kuzaa, ndio ninyi mnaokwenda leba, ndio nyie mnajua uchungu na adha ya kulea watoto. Mbona sasa leo, mbona nyie ndio mnaongoza operation ya ukatili? Mbona leo mnatudhibiti tusahau mama zetu? Kwani mama zetu wamewakosea nini nyie? Ndio huyo mama aliyemlea mtoto wake, amemsomesha, anataraji baadaye sasa apate matunda. Mbona sasa leo mnatubinafsisha, mnatusaulisha na mama zetu? Mapenzi gani haya mnatuangamiza? Wanaume, audhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu enyi mlioamini, msipokuwa makini. Tangazo hilo, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu, ikiwa mkakubali mtawaliwe, mkasukuma ndugu zenu, mkasukuma mama zenu, basi wanawake hao ni maadui kwenu, na siku ya Kiyama mtakuwa ni wenye kuangamia. Kwa nini uangamie? Hebu ufike wakati sasa sisi kama sehemu ya umma wa Kiislamu, hebu tupate mazingatio katika maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Leo jamii imekosa kuona thamani ya mafundisho ya dini. Wakati sasa umefika tubadilike, turudi katika mstari ili tuondoke duniani. Tumeumbwa na dini, tusimame na dini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Na muda wa kuondoka duniani tuondoke na dini. Halala kitengo cha familia, ndoa. Kuingia kwenye ndoa kusiwe sababu wanaume ikawa sababu ya kuangamia. Hebu tuwe macho, mwangalie mkeo asikupe mapenzi bandia, anakuangamiza. Na wewe dada, ungana na mwanamke mwenzenu nilomleta hapa, ameweza kumuunganisha mmewe na familia, mmewe na wazazi. Wakati anapata pepo, mumewe naye anapata nini? Anapata pepo. Kwa hiyo tushirikiane, unganeni na Mwalimu Dimoso, tukutane katika program za miendelezo ya darasa hizi. Mnaweza mkatusoma kupitia accounts zetu za YouTube Mwalimu Dimoso, mnatupata. Mkija Facebook mnatupata. Hebu karibuni tuungane ili tuanze kubeba maarifa. Hebu beba maarifa, jenga uelewa, uilee imani yako. Hebu ondoka duniani ukiwa na kalima ya la ilaha illa Allah.
Muhammadan Rasulullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.